نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا بأن الرسول عليه الصلاة والسلام الذي وصفه الله بقوله تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، قال يوما لأصحابه: الدين النصيحة، والنصيحة من خصائص هذا الدين، وهي من دعائم استقامة الأمة واستقرارها. والنصيحة تعني إيقاظ المنصوح من غفوته وتنبيهه إلى مواضع زلته وتحذيره من مغبة فعلته وإرشاده إلى الصراط المستقيم الذي يدرك به هدفه وغايته. والنصيحة في اللغة هي تخليص الشيء من الشوائب، وفي الشرع كلمة جامعة مرادفة للدين، فإذا ضاعت النصيحة ضاع الدين. جعلنا الله ممن يقبلون بالنصيحة إذا ما نصحوا وينصحون من يحتاج النصيحة. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Leo tarehe kwanza mwezi wa 12 natumai, na mada ya khutba yetu ya leo ni hadithi moja katika hadithi fupi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama mwenyewe alivyotuambia, utitu jawami alkalim, Mungu amenitunukia mimi maneno mafupi yenye maana mengi. Yani ilikuwa maneno yake machache, lakini yaweza kuwa imekusanya maana mengi sana. Katika jumla ya maneno yake alionena ni kwamba ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha. Na Mwenyezi Mungu alituambia kuhusu yeye, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hainenei tu maneno kwa hawa yake, maneno yoyote yenye alaka na Uislamu na dini yalikuwa hayaneni tu kwa hawa yake, ima ni Qur'ani, ima ni ilham ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili neno an-nasiha lina maana ya lugha na maana ya sharia, na kwa maneno mengi namna hiyo. Kwenye lugha neno lina maana fulani na kwenye sharia lina maana mapana zaidi. Kwa mfano neno as-salatu, as-salatu kwenye lugha maana yake ni kuomba, ni maombi. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Alimwambia Mtume sallama, watu wakitoa sadaka, wakitoa zaka, ni wewe waombee Mungu, kwa sababu kule ukiombea Mungu kwa wao ni utulivu. Yaani mtu akisikia kwamba Mtume ameniombea Mungu, bila shaka atatulia, atafurahi, ataona raha. Asili ya neno as-salatu ni dua, ni maombi. Lakini katika sharia as-salat lina maana mapana zaidi kuliko maombi. Katika sharia as-salatu ni ibada makhsus ianzao kwa takbiri, imalizikao kwa salamu, aabudiwa Mwenyezi Mungu kwa ibada hiyo ambayo imekusanya maneno na zitendo. Hii ndio taarifa ya salat kisharia. Na neno an-nasiha katika lugha ya Kiarabu ni takhlisi shay'i min ash-shawaibi, kukitakasa kitu, kukitoa takataka. Na asili yake sana kwa ikitumika, Waarabu ikitumia katika kunena nasaha al-asala, Yani mtu ameisafisha, ameitakasa ile asali. Asali inapoumuliwa kutoka toka na zipande pande za nyuki na takataka nyingine, hasa ule mwenye kuitumia hawezi kuitumia kwa namna ile mpaka kwanza aitakase. Hii ndio maana ya lugha ya neno nasaha. Lakini katika dini sasa, katika dini an-nasiha ni kumpa mwendo ushauri, nasaha, mawaidha kwa njia mzuri, umuonapo kwamba ametetea mahala fulani. Na an-nasiha ni muradif, yani ni synonym ya neno ad-din. Nasiha ni kitu cha msingi kabisa katika Uislamu, ni kama ile al-amru bil ma'rufi wan-nahyi 'anil munkar, ni jambo ambalo lao tutaiwata nasaha, tutawata kunasihiana, basi tutakuwa tumefanya makosa makubwa na kutakosekana istikrari na utulivu katika jamii yetu. Kwa hivyo mtu anapomnasihi mtu, humnasihi mtu ambaye ampenda, amhurumia, amkadir, amtambua, ndipo ampapo nasaha. Lakini ikiwa ni mtu ambao humuyui kichwa wala maguu, humjali wala huna haja kumnasihi. Kwa mfano, wewe upo farasi wawili pale usiku, wakati yuko pale farasi wawili pale kijitoni, ukamwona mtu amekuwa kutoka upande wa huko juu zaidi, pumzi matavuni, mbio, ukimuuliza unani, ambia amefukuzwa huko nazipanga, kwenda zake. Baada ya muda amepita mwingine endao hoko hoko, wewe ukamwambia fulani sende huko namna hiyo, kuna hatari yau. Sasa hapa amepita mtu pumzi matavuni, imefukuzwa mbio, utakuwa umempenda ule mtu ama umemtukia, umemuunga, umempinga? Ni kumpenda. Kwa mtu akikupa nasaha, ina maana akupenda, akutambua, akukadir kwamba wewe ni mtu wa kuthaminiwa na kuzingatiwa na kadhalika. Na kama wanavyoona wanazuoni, waman yansahuka yuridu laka alkhaira wa yunabbihaka ila khata'in qad ghafalta anhu, mtu anayekupa nasaha huwa amekupendelea mazuri na kutanabahisha jambo ambalo wewe labda umeghafilika nalo. Si kwamba hukunasihi ni ushindani wala ni kuvundia heshima wala ni kukosea adabu, si namna hiyo. Kumnasihi mtu amnasihi ni miongoni mwa maamrisho ya dini, watu kunasihiana, na ule anasihi wao ataka aelewe namna hiyo kwamba huyo ni nasaha hiyo hanikusudi yani kunivundia heshima wala kushindana nami, huninasihi kwa sababu anipenda. Na tarehe 17 mwezi unamalizika, juma ilikuwa tulitoa nasaha hapa kuhusu hii shughuli ya tafrija kubwa. Watu wote wamesimamishia mashikio ya mambo ya culture. Mimi binafsi na msimamo wangu kutoka miaka 20 na iliyopita kuhusu suala la culture. Mimi sioni kwamba culture ni kitu kiovu 100% wala ni uharibifu wala ni uchafu, sioni namna hiyo, bali naona kwamba culture ina faida, ina manufaa, ina uzuri wake na ina umuhimu wake, isipokuwa tu kuna mahala katiti watakikana marakibisho. Na toka nyaka hizo mimi msimamo wangu ni hono hono, wala sichoki kuukariri. Tumezoea kusikia mstahiki gavana wetu kwa mnasaba, kila mnasaba hutuliza ni raha si raha. Kweli mimi naungama kwamba culture ni raha, ni furaha, lakini kuna na karaha. Karaha katiti tu iko ndani yake. Sasa ukiwa una tupa ya asali ukatia kijiko cha siki ile tupa ya asali, matokeo yake ile ladha ya asali na harufu yake yote itakuwa haionekani tena. Apija upombe kasiki kali, si asali. Kwa hiyo huu ndio mfano tunasema mimi binafsi culture ni raha, haitoshi ni furaha, lakini kuna na karaha katiti tu. Ile karaha katiti imefinika zile raha zote na furaha zote ambazo watu wamekuwa hawazioni tena.
Imezosimama ni ile karaha moya tu. Karaha yenyewe kila mwaelewa ni kesha ambazo hufanyika kila mfuma juma kuamkia Jumapili. Kwa jumla jambo la kesha, kwa jumla kesha zitakazokuwa zozote si njema. Kesha zitakazokuwa si njema. Na upate miezi miwili walikuwa ule mkubwa zamani mkubwa wa mkoa, sasa mkubwa wa jana ni mkubwa wa province, kuna istilahi zao wamebadilisha. Mkubwa wa mkoa wa Pwani wa sasa ni mwanamke, alikuwa hapa akafanya mkutano kwenye ukumbi wa KRA hapa. Walikuweko watu wa tabaka mbalimbali, mabarobaro, wanaume, wanawake, wanasiasa, viongozi wa dini, yani mseto wa watu. Moya katika mambo ambayo wale waliokuweko walitaradhilia kesha zifungwe. Walitaradhilia kesha zifungwe, na ikiwa haina budi basi harusi na iwe ni mpaka saa 6, ikikoba saa 6 basi. Kwa hiyo kesha ni kero, si kwangu mimi tu peke yangu, kwa watu wengi sana. Hapo walikuweko watu wanawake, wanaume, wanawake ambao ndio wapiga ukombombe kwenye hizo kesha walikuweko hapo wote, wakaonena tunataka hizi kesha ziwekewe mwisho wake saa 6, hakuna zaidi. Kwa hiyo hii ni yaonesha kwamba wengi katika watu wenye kuelewa na kufahamu msimamo wao wajua kwamba kesha si kitu chema, si kitu kizuri. Na sasa yao hapa huzidi mambo kwa kuwa ule yao kutuzuzua ama kututumbuiza, tumbuizo zake zile za siku ile hapo hazina alaka na mambo ya tafrija ya utamaduni kabisa. Hakuna alaka hata ya harufu ya ng'onda baina ile ya imbwao hapa na utamaduni wetu sisi, hakuna alaka kabisa. Yani ni kinyume kabisa, bali ni kinyume cha mambo yetu ya utamaduni. Kwa hiyo hii ndiyo nasaha yetu tulioitoa tarehe 17, na pengine tulikosea, labda strategically tulikosea wakati tulitoa nasaha tumechelewa, ama namna tulioitoa nasaha tulitoa kimakosa, haikusikilia kwa wahusika kama namna ilivyotarajiwa. Tukubali, inawezekana, si wanadamu pia tuweze kwamba tumefanya makosa, ima tumechelewa, ima tumetoa kwa njia ambayo sio wote. Kwa hiyo haikuwezekana mwaka huu hilo jambo kuratibishwa, lakini ni matumaini yetu kwa mstahiki gavana wetu kwamba insha Allah Mungu atamwafikia mwakani hii karaha moya katiti 1-2% itaondolewa, watu wote wapate kuridhika, waone kwamba alhamdulillah, sasa culture imesafishika, imepigwa msasa, twaridhika nayo kwa jumla. Mimi msimamo wangu ni ono ono, mimi nakubali kwamba katika culture faida ziko, furaha ziko, mambo kadha wa kadha. Kwa chache la yambo, kuna kibanda hapa yana nimepita kakiona cha nakada, chache la yambo katika faida za hiyo. Kwenye kibanda cha nakada, nakada wengi hawaisi maana yake ni taasisi ambayo ya kupambana na madawa ya kulevya na ulevi. Hapo hutolewa zijitabu zitoto tu bure kwa umri mbalimbali wa watu, kuanzia grade 1 mpaka grade 6 vijana, na zijitabu za watu wazima, mababa na mamama. Zote hizi zazungumzia tatizo la drug. Na drug kwetu sisi imekuwa ni yonda sugu, ni tatizo kubwa sana, na ikiwa hatutatumia kuelimishana kuhusu masala ya drug, basi tukafanya kazi ya utofu siku zote. Watatoka watu 10 kwenye kundi la walevi wa drugs, watumizi wa drug, watagia 110. Kwa hiyo hii ni jambo zuri wanalofanya, kuwafuata vijana tini kabisa, vijana za nasari yukatiti, kuwafahamisha na kuwaeleza, pia kuwapa vitabu wazazi ambao watayua, itawasaidia kufahamu dalili na ishara za mapema wakiziona kwa mwana wao kwamba huyu na shaka ameingilia madawa. Hatutabakia tena huyu shetani, huyu una pepo. Wengi wazazi yasikitisha, Mwanawe akilipuka kwa kule, kwa kuvuta bangi, ndiko hana mambo hayo, huyu shetani. Mpaka akiona mai ya mio kwamba sasa basi mfanye shauri gani, basi mpeke kabete basi. Yote hayo kwa kutoelewa na kutofahamu. Hizi vitabu husaidia, hiyo ni moya katika kuthibitisha kwamba hiyo culture inayo faida, inayo uzuri wake. Kwa hiyo tunataka tu hiyo. Sasa hii mambo kutoa nasaha ilikuwa ni plan A. Watu kawaida wakipanga mambo huwa na plan A, plan B, plan C. Yaani hili likiwa halikufanikiwa, pengine tumelifanya kwa njia ambayo sio, tutafanya lipi lingine? Plan A mpaka sasa tukubali kwamba haikutoa matunda. Manake mipango kama hii ni wa mipango muda mrefu, imegharimikiwa na nini. Ni mfano wa jahazi ya Tanga. Jahazi ya Tanga ikiwa ishishie ya homo shuka, umbe wewe simama, hata ukampiga mzinga hawezi kusimama. Manake lishishie Tanga upepo kweli kweli, ushuka tu. Na haya makosa hufanyika sana baharini huko. Hawa jamaa wa security huwapata watu majahazini, jahazi endao mbio, hawaelewa, huona jahazi ikiambiwa simama atasimama tu. Huwa laumu ambaye hutoroka, ukimbia usalama, ambao ni kukosa kuelewa. Mtu yote ajua kwamba jahazi ya Tanga haiwezi kusimama papo kwa papo, kila mtu ajua. Sharuti Tanga literemshwe, literemshwe tini, hata ikiteremshwa Tanga bado ina kasi ya itakwenda masafa. Kwa hiyo haya mambo haya ya kupangwa pangwa na watu wakubwa, mambo ya serikali, mambo yamepangwa kitambo muda mrefu, imezie Tanga limetia upepo kweli kweli, hata ukimwambia basi mwaka huu basi takuwa hawezi, wala hatumlaumu, tuelewa hizo hali. Kwa hivyo tumuomba insha Allah wa taala, ni mtu wa kuelewa na ni mtu unakite na huu umma cheki kweli kweli kuliko sisi wenye kupayuka payuka maneno tu. Tutaraji kwamba atalitia akilini na marakibisho yatafanyika insha Allah wa taala. Sisi si haja sana kutaka kuteta wala kuambiwa fulani upiga fulani, hasha kabisa, hilo sio lengo letu. Shiari yetu ni moya, shiari yetu ni ile Nabii Allah Shuaib alayhi salam. Nabii Allah Shuaib alayhi salam alipowalingania watu wake kila jinsi ya kuwalingania, akaona wametia pamba na mai, mwisho aliwaambia in uridu illa alislaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah. Sisi hatutaki kwa tuende nao lolote lingine, tunataka tu mambo yarakibike na taufiki itatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukiwa kwenye plan B, tumeona kwamba hili plan A tumefanya makosa, situkubali sisi tumefanya makosa, haikuwezekana kutekeleza. Plan B ni gani? Plan B ni ile aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alituambia man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisanihi fa in lam yastati fabiqalbihi. Man, anyone, yoyote katika nyinyi, si sharti khatibu wala imamu wala shekhe, yoyote katika nyinyi, raa munkaran, ambaye ameona jambo ambalo ni la makosa na kuona ama ukasikia kwamba kuna jambo tamkini kabisa la makosa laendelea latekelezwa, basi nafanye moya katika matatu kulingana na ule uwezo wake alionao, position yake alionao. Falyughayyirhu, na ukanye munkari ule, biyadihi, kwa mkono wake. Na hapa kwa mkono tumenawa mikono sote, hilo hatunalo, hatuliwezi, si jukumu letu wala si haki kwetu kuna tutatumia mkono kukanusha, huu ni munkar, sawa. Fa illa yastati, kama hakuweza kwa mkono, na sharia haimruhusu mtu ambao si hana authority kutumia mkono katika mambo yoyote hayo. Fabilisani, naende katika daraja ya pili kwa ulimi wake, anene kwa uzuri, si kutukanana wala kwa njia mzuri, kwa nasaha kama tulivyotakiwa kunena. Na iwapo hilo la pili hakuliweza, fabiqalbihi, ni kwa moyo wake. Moyo wake ni kutolipenda lile jambo, na katika jumla ya kwamba hulipendi ni kwamba hutokwenda. Ikiwa utakwenda, kama mimi nimekwenda ukisiapendi mambo yale, si kweli, si kweli.
Ikiwa hulipendi, hutolipenda, hutokwenda. Na si wewe tu, mimi sitokwenda alala, lakini na kila ule ambao uko chini ya mamlaka yako wewe una jukumu la kumsimamia, ikiwa ni mke, ikiwa ni binti, ikiwa ni mtuvulana, yoyote ambao wewe umsimamia nduyo, hakikisha kwamba na yeye kwa njia mzuri utamnasihi sende hoko, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwasifu wale ibadur rahman, akatuambia wa idha marru billaghwi marru kirama. Laghwi ni mambo ya upuzi upuzi. Kuna upuzi zaidi ya ule ufanyikao hapo? Hapana. Bila shaka mwakubali. Wewe umekubali kwamba yale yatendekao hapo ni upuzi, basi ingia katika kundi hilo. Usiwe ni katika wale ambao Mungu alituambia wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah. Miongoni mwa watu kuna watu, miongoni mwa watu kuna watu yashtari, hununua lahwa alhadith, mambo ya upuzi upuzi, na wanazoona tafsiri wengine kwamba ni nyimbo, wengine yani kila ambalo si la sawa, si lema, liyudhilla an, apate kuepoa watu na ndia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasaha yetu kwa wandani wetu wahusika wa daraja za juu katika hili jambo, wasikiri kuingia tena mara hii waweze kuingia ya Allah na wanende afa Allahu amma salaf, lakini mwakani wasikiri kuingia katika aya hii, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah, katika watu wapo watu ambao hununua mazungumzo ya kuo, mambo ya upuzi upuzi, kiwa kingiwiza wengine ndani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Hud, ama ni katika surati Hud, ni Lut nafikiri, Nabii Allah Lut alayhi salam, baada ya kwenda mbio na kuwanasihi watu wake na kadhaa na kadhaa, mwisho aliinua mikono kusema alaysa minkum rajulun rashid. Aliwauliza wale watu wake kaumu, alaysa minkum rajulun rashid, je jamaa, katika nyinyi yao nyote hakuna hata mmoja rajulun rashid, mtu ambao mwenye kufahamu na kuelewa? Sidhani kwamba katika watu wetu the top ones hakuna waelewao. Wako waelewao, wako wenye kufahamu na wako wenye ghera na kite na jamii yao, lakini ni mambo tu wameghafilika, na binadamu yoyote kughafilika, wamepitikiwa kwa muda mrefu, na sasa insha Allah watatanabahi na watarakibisha hili kero moya, hiki kijiko cha siki kimoya watakitoa nacho, asali iwe safi kabisa. Tukijibu ni raha, tujibu kwa moyo mmoja, tusihitaji kuongeza na karaha, iwe full stop. Tukiambiwa ni raha, si raha, ni raha, tukome hapo, pia hakuna tena. Lakini kwa na karaha yeo tumenena iko na karaha, lakini tuamini kwamba wataiondoa hii karaha ambayo iko insha Allah wa taala, na Mwenyezi Mungu atawafikia. Aqulu hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.